Karibu sana rafiki. Mimi ni Juma Ngoma, ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Channel hii hapa ni mahususi kabisa kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa mahusiano yako, hadithi, mashairi ni vitu muhimu, ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana hakikisha una subscribe alafu bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila video ambayo itakuwa ninai-upload hapa ndani. Karibu.
I could ever want. Oh, yeah. All the words I sing about, all the letters I'd write about. Only thing I wanna hear about. So can I get
Well, asante kwa kusubscribe, asante kwa kuwa mwanafamilia, tegemea kupata vitu vizuri tu kutoka hapa. Lakini nianze kwa kukushukuru wewe rafiki ambaye unafuatilia haya madarasa, hususan darasa lile la mwisho. Niliona comment nyingi sana kupitia Facebook pale, lakini comment nyingi pia kupitia nambari ya WhatsApp ambayo niliitoa, na saa hizi kuna namba ya WhatsApp ambayo ni hiyo hapo inapita, ichukua hiyo namba, alafu kwa chochote kile ambacho utakisikia sasa hivi utanipatia comment yako, sawa eh? Safi sana. Mara ya mwisho tulizungumzia makosa ambayo yanafanywa na wanawake katika mahusiano na yanapelekea kwamba mahusiano hayo kuvunjika. Lakini leo pia tunapata fursa sasa ya kuzungumza makosa ya wanaume. Ni kitu ambacho najua umekiomba sana, sawa eh? Yes. Kwa hiyo leo ndio tunakizungumzia hicho kitu kinagaubaga hapa hapa. Kwa kufahamu makosa kama nilivyokuambia katika darasa lililopita, kutakusaidia wewe kuwa makini usiyafanye haya makosa, kwa sababu ukiyafanya utaangukia katika kifo cha hayo mahusiano. Kosa la kwanza ambalo linafanywa na sisi wanaume katika mahusiano ni kushindwa kuelewa wanawake. Yaani wanaume tunashindwa kuwaelewa wanawake. Wanawake wako tofauti na sisi. Mwanamke ni tofauti kabisa na mwanaume. Kuna kipindi mwanamke anaweza kuwa dakika mbili mbele, Yaani humuelewielewi. Kuna kipindi ananuna, Kuna kipindi anaonekana kuwa na furaha, lakini furaha yake haidumu. Huyo ni mwanamke. Sasa kama hautamjua itakusumbua sana. Lakini ukishafahamu hii hali inayotokea ambayo sio kwamba inatokea kwa wao tu kupenda, labda kuna kipindi anakuwa ananuna au kuna kipindi anafurahi. Hii ni kutokana na tofauti za kihisia. Kumbuka kwamba mwanamke huwa wanaingia period, wana siku zao. Katika hizi siku zao wengine huwa wana experience vitu tofauti tofauti. Wengine wanapata maumivu ya tumbo, wengine wanaugua kichwa, Na hii huwa inatokea kila mwezi. Hebu imagine, sawa eh? Kwa hiyo nimekueleza hili ili ujue kwamba kuna tofauti kubwa kati yetu sisi na wao, na tofauti hizi ndio hupelekea aidha labda wao kuwa na hasira kipindi fulani, au wao kuonekana hawaeleweki kwa muda fulani hivi kutokana tu na hizi tofauti. Sasa ukishindwa kuelewa vizuri, ndipo pale ambapo utajikuta unaendana na hizi tabia zao, kuendana nazo kwa kinyume, yani kwa maana kwamba labda amekukosea, sawa eh? Umeona kabisa kwamba huyu mbona kama ananuna hivi, bila sababu za msingi, na wewe unanuna.
Badala ya kutumia fursa ile kumbembeleza kwa kumjua kwamba huyu ni mwanamke na saizi kuna hali fulani labda anapitia ambayo inasababisha awe hivi. Kwa kuwa huelewi, utajikuta kwamba unazua vurugu na sintofahamu. Labda nikupatie mfano, sawa, eh? Mwanamke mjamzito. Wanawake wajawazito huwa wana vitabia tabia fulani hivi ambavyo mi binafsi nitakushangaa kama leo hii utakuwa na mkeo alafu unasema hivi, mwanamke wangu mbona saizi anapenda kula maembe mabichi eh? Mbona saizi anasema mimi nanuka? Nitakushangaa wakati unajua kwamba ni mjamzito alafu unashangaa tabia kama hizi itakuwa ni ajabu sana. Kuna mzee mmoja yeye alikuwa na mke wake. Sasa ikafika kipindi yule mwanamke alikuwa amepata ujauzito, lakini sasa jamaa alikuwa ameshasikia story nyingi sana kuhusu wanawake wajawazito kwamba akipata ujauzito kuna mabadiliko fulani wanayoonyesha, na yeye akawa na hamu kubwa ya kutaka kujua hayo mabadiliko inakuwaje kuwaje. Sasa ujauzito wa kwanza mke wake hakuonyesha mabadiliko yoyote, lakini katika ujauzito wa pili sasa, ule wa kwanza ulipopita, akisema wala mke wako hajaonyesha mabadiliko, wakati mabadiliko ndio kitu ambacho alikuwa anayasubiri kwa hamu sana eh. Sasa katika ujauzito wa pili, siku yenyewe mwanamke akawa amepanda daladala eh. Baada ya kufika sehemu, yani aliporudi sasa mwanaume ametoka kazini, anarudi anamkuta mwanamke amenuna sana, kavimba kwelikweli. Akamuuliza, sasa wewe tatizo nini? Mwanamke akamwambia kwamba nimepanda daladala, nimekutana na mtu ananuka, yani ni perfume ya ajabu ajabu, perfume kama mtu kaoza, sijui la nini, yani wameniudhi kweli, yani nimechukia sana. Sasa ile hali alivyosikia tu vile habari hizo kutoka kwa mkewe, ile mwanaume akacheka, eh? Akacheka sana, akasema tayari kumekucha. Alijua tayari sasa vituko vimeanza. Mwanamke akakasirika, yaani mimi naongea hivi na wewe unanicheka eh? Akamwashia moto tena pale mwanaume. Ni mwanaume akajirudi akaambia, tafadhali sana nisamehe mke wangu. Lakini vile vile ukitaka kwenda mjini, ukitaka kwenda popote saa hizi, niambie tu, nitakutafutia bajaji ije ikuchukue, usipande daladala. Unaona, eh? Kwa hiyo hii ni kwa sababu mwanaume amemuelewa, anamuelewa mke wake. Unaona, na alitegemea kama kutakuwa na mabadiliko fulani. Kwa hiyo huo ndio uzuri wa kumuelewa mwanamke. Kwa hiyo ni vizuri umuelewe. Lakini kitu kingine, kosa lingine ambalo linafanywa na wanaume ni kumuona mwanamke kachuja. Eh? Unamuona mwanamke wako kachuja, unamuona sio mzuri kama mwanzo, kapoteza mvuto eh? Ngoja nikwambie kitu. Unajua mwanamke wako ni mzuri tu, ila tatizo hujui ni nini ambacho wewe unakitaka kwa wanawake. Sasa kitendo hiki cha kutokujua ni kitu gani ambacho unakitaka kwa wanawake ndio kinasababisha wanaume wengi kuanza kuchepuka, kurukaruka kwa sababu tu hawajui wanachokitaka. Sasa wewe kama unataka kujua kile kitu ambacho unakitaka kwa mwanamke, jiulize swali hili: ni kitu gani ufanye ili uendelee kuvutiwa na mpenzi wako? Ni kitu gani ufanye ili mke wako aendelee kukuvutia eh? Kuna msemo mmoja unasema kwamba kuoa au kuolewa ni sawa na kufuta nyimbo mpya zote kwenye simu yako, alafu ukabakiza wimbo mmoja tu ambao huo ndio unatakiwa kusikiliza kila siku. Kila siku usikilize wimbo mmoja, inachosha, si eti eh? Ya, na unachotakiwa kufanya kwa sababu wimbo ni huo huo, basi jitahidi uongeze madoido, ufanyie remix ili uendelee kuvutia masikioni mwako, sawa eh? Kwa hiyo unaweza kujua kwamba Labda ninahitaji kinachofanya mke wangu apoteze mvuto, majibu ambayo unaweza ukayapata, labda ni mavazi, havai vizuri, ukamtafutia mavazi mazuri basi awe anavaa, eh? Lakini vile vile labda hali vizuri, kwa hiyo afya yake imeteteleka. Ndipo hapa basi unaweza ukamwanzishia diet nzuri tu, akawa anakula vizuri, utaona anaupata ule mwili ambao wewe unautaka. Lakini vile vile inawezekana labda hafanyi mazoezi, kanenepa vibaya vibaya, eh? Kwa hiyo unaweza ukamwanzishia kama mke wangu, unaonaje tukiwa tunafanya mazoezi, eh? Na unamweleza kwa upole tu. Sasa isitokee ndio unaanza kumkosoa kwamba mbona sasa umekuwa linene sana, fanya mazoezi bwana, hawezi kujisikia vizuri, eh? Kwa hiyo mweleze kwa upole kwamba unaonaje tukianza mazoezi, hata mwe mnafanya wote, ili mradi tu aweze kujisikia vizuri na atapata kile kitu, utapata kile kitu ambacho unakihitaji. Kwa hiyo ni vizuri sana wewe mwanaume kujua ni kitu gani ambacho unakitaka kwa mwanamke, vinginevyo utaendelea kumwona kachuja kila siku na utamuacha, utakula wanawake wengine nao wakichuja utawaacha, si eti haipendezi. Haya bwana. Lakini kosa lingine ambalo linafanywa na sisi wanaume katika mahusiano ni kushindwa kubeba majukumu. Wanaume wengi tunachukizwa sana na tabia ya wanawake kuomba hela, si eti ya of course tabia sipendi. Au hata pale wanapokuja anakuelezea matatizo yako, matatizo yao yale wanakuelezea wewe, na haya matatizo yanahitaji utatuzi wa kifedha, mara nyingi huwa inaboa sana na wanaume hatupendi. Najua wewe mwanamke pia unasikiliza hapa, unatakiwa ujue kwamba hii ni tabia ambayo inachukiwa na wanawake wengi. Lakini vile vile sasa tukirudi kwako wewe mwanaume, unatakiwa kufahamu kwamba unapaswa kuchukua hatua katika mahusiano yako. Okay? Mwanamke akikueleza shida zake, jua tayari umeshafeli. Ila akija tu kukueleza kwamba baby mimi na shida hii na hii, umeshafeli, umeshachelewa. Unachotakiwa wewe ni kuhakikisha unatambua shida zake kabla hajaja kukueleza. Sawa, eh? Kwa hiyo sio shida mwanamke anakuja kukuomba pale ambapo anaona wewe mwenyewe hujielewi, humuelewi, hujui mahitaji yake. Usisubiri mpaka mwanamke aje akuombe hela. Tambua kwamba wewe ni jukumu lako kumpatia huduma fulani fulani, sawa eh? Usimsifu tu kapendeza, anavaa vizuri, tambua kwamba mavazi na kila kitu ni gharama pia. Kwa hiyo usikwepe majukumu. Hili ni kosa ambalo wanaume wengi sana tunakuwa tunalifanya. Ni kosa baya sana. Kwa hiyo kuna wanawake wengine pia ambao wanatumiaga hadi njia za kijanja. Sasa labda tuelezane hapa ili wewe mwanaume ukiona mke wako anafanya hivi, jua tayari kuna kitu fulani anakitaka. Mnaweza mkawa mmeenda labda mnapita pita kwenye maduka, akawa ameona nguo fulani hivi, akakwambia kwamba baby, mimi nimelipenda lile gauni, gauni zuri sana. Anaishia hapo tu. Hii inamaanisha kwamba hilo gauni anataka umnunulie, sawa eh? Lakini sasa ukiwa humuelewi, itafika kipindi atakwambia sasa mimi naomba hela nikanunue gauni. Mpaka hapo unakuwa tayari ushachelewa. Umeelewa eh? Kwa hiyo unachotakiwa wewe siku ile amesema tu kwamba napenda kitu fulani, yaani mimi kitu fulani kinanivutia, mimi zile heleni zile, natakiwa pale pale siku yenyewe unamsurprise, unamletea heleni. Inamaanisha kwamba atajua kumbe mume wangu ananipenda, kumbe mume wangu ananielewa. Sawa eh? Utakuwa umefanya kitu cha msingi sana na hata kuacha eh? Lakini Kitu kingine ambacho ni kosa ambalo wanaume tunalifanya ni kujitenga na furaha ya mwanamke. Kujitenga na furaha yake. Kuna wanaume tunahisi kwamba furaha ya mwanamke inajitengeneza tu yenyewe. Tunajitoa kabisa katika jukumu hilo la kutengeneza furaha yake. Lakini mimi nikwambie kwamba unatakiwa kufahamu furaha ya mwanamke kwa asilimia zote inategemea sana wewe mwanaume, inakutegemea wewe mwanaume. Hata watu wakiona mkeo hana furaha, kidole utanyoshewa wewe. Ni lazima watu wajiulize sasa, huyu anamfanya nini mke wake? Mbona hana furaha? Mbona mke wake ana huzuni huzuni tu muda wote? Kwa hiyo unatakiwa kujifunza kumfanya awe na furaha. Hapa yapo maswali ambayo unaweza ukawa unamuuliza uliza, haya maswali yatamfanya awe na furaha. Kwa mfano, unaweza ukamuuliza hata kwa Kiingereza kidogo. Are you happy right now? Ataitikia tu mm, mm. Unaona? Kwa hiyo ni swali ambalo linamfanya ajisikie vizuri kwamba unamjali, una furaha sasa hizi, are you okay? Maswali mazuri sana ya kumuuliza. Lakini vivyo unaweza kudokeza kwamba unajua, unapokuwa na mimi sihitaji uhuzunike, nahitaji uwe na furaha tu muda wote, sawa eh? Unajisikiaje? Maswali kama hayo ni maswali fulani hivi ambayo yanamfanya mwanamke anakuwa anajisikia vizuri zaidi. Kwa hiyo usifanye ili kosa la kujitenga na furaha yake. Sasa kuhakikisha kwamba anakuwa na furaha. Lakini kosa lingine ambalo linafanywa na wanaume wengi ni maneno maneno au gubu. Kuna wanaume tunagubu sana eh? Maneno kama haya ni maneno ambayo hutakiwi kabisa kumwambia mpenzi wako au mkeo, sawa eh? Ndio maana ulifeli, ndio maana ulizaa nje ya ndoa, ndio maana ulibakwa, ndio maana mama yako hakuolewa, ndio maana uliachika. Si unapata haya, usikumbushie vile vitu ambavyo ni vya kweli vilitokea katika maisha yake, au labda ni kwa sababu ya mapenzi tu akaamua kukuhadithia. Kwa hiyo usitumie hayo, usitumie maneno hayo kumueleza sasa pale mnapokuwa mnakorofishana. Ni maneno ambayo yanamchoma sana moyo wake, na mwisho siku atachoka na kuamua kuondoka zake, sawa eh? Kwa hiyo epuka sana haya maneno, usimwambie hivi mwanamke atajisikia vibaya. Lakini hivyo hivyo kuna maneno mengine, maneno ya kuonesha kama vile anakusumbua, yale kila anachokifanya kwako kama vile anakuletea bugdha hivi. Maneno kama usinichanganye bwana, usinivuruge, acha mieyusho. Sio maneno mazuri hayo, ni maneno ambayo yanavunja mahusiano taratibu sana. Unaweza usione athari zake, lakini baadaye ndipo ukaja ukagundua kwamba ni kosa kubwa sana. Anyway, hayo ni makosa ambayo nimekudokeza leo, upande wa sisi wanaume ambao tunakuwa tukiyafanya, na usipoyafanya haya makosa mahusiano yako yatadumu sana. Unaweza ukaniishia na mimi kupitia ile namba ya WhatsApp kuniambia kwamba umepokeaje darasa hili, utajirekebisha katika point gani, sawa eh? Itakuwa inapendeza sana damu yangu. Oh jamani, haya bwana, hebu tupate kidogo hapa narudi kwa ajili ya kitu kizuri, usitoke.
Tell everyone that you are the only one that I could ever want. Oh, yeah. All the words I sing about.
Okay, nimeona niunganishe hapa na swala zima la connection. Kuna bidada hapa, bidada mzuri kabisa, unamuona hapo kwenye picha, anatafuta kazi, anaitwa Elizabeth John kutoka Mbeya. Anatafuta kazi yoyote, lakini isiwe kazi ya baa au kazi ya ndani, kazi za ndani, yani zile. Hataki kazi ya baa wala kazi ya ndani huyu bidada. Umri wake ni miaka 24, elimu yake ni kidato cha 4, Yuko Mbeya kama nilivyokuambia. Kwa hiyo unaweza kumsaidia saizi apate kazi. Nambari yake ya simu ni 0686 856 931. Msaidie, itakuwa umefanya kitu kizuri sana kwa ajili ya maisha ya Elizabeth. Msichana mzuri kabisa huyu, anatafuta kazi. Itapendeza sana endapo utamsaidia. Sawa, eh? Jaribu kushare pia ujumbe huu, video hii kama imekuvutia, kama kuna mambo mengi mazuri umejifunza, share kwa marafiki wengi zaidi ili tuweze kusaidia sisi wanaume kiumeni zaidi, tutasaidiana. Lakini vivyo kuna madarasa ambayo yako 50-50, wanawake na wanaume pia yapo, sawa, eh? Kwa hiyo subscribe to channel hii ili usipitwe na kila kitu. Kwa hiyo ambao utakuwa unahitaji kutafuta marafiki, unahitaji kutafuta kazi kama alivyofanya bidada huyu hapa Elizabeth, unaweza kunicheki kupitia nambari ya WhatsApp ambayo ndio ile nimeitoa. Utanicheki hapo alafu nitakupatia maelekezo ya kutosha. Tukutane tena katika darasa lijalo. Asante sana.